Ni raha kweli kweli jamani. ACT Wazalendo yaliwatosha ya Hassan Jani nini wana? ACT Wazalendo, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Wadonge mpo? Wa Mahonda je tupo? Wabumbwini? Ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Kaskazini B, mzee wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu, mwenyekiti mstaafu Babu Juma Duni Haji, ndugu katibu wa habari na uenezi, ndugu naibu katibu mkuu mstaafu wa chama chetu, mama yetu, mlezi wetu Mama Awena, mama yetu Bi Zainab Ali Haji Pandu, ndugu viongozi mbalimbali, wajumbe wa kamati kuu, ndugu wajumbe wa bodi ya wadhamini, viongozi mbalimbali wa majimbo, ndugu wagombea, wanachama wenzangu pamoja na wananchi kwa jumla, assalamu alaikum. Habari ya jioni. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana kwa wingi kama tunavyosema siku zote, tukawaacha watu na homa. Mambo yetu yanakwenda taratibu, lakini kwa uhakika. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo maneno ya Mansuri na shilingi 2000 yetu, lakini tunawashughulisha kweli kweli, tunawashughulikia kweli kweli. Lakini kwa namna ya kipekee naomba niwashukuru wenzangu nyote kwa mahudhurio yetu na kuendelea kushiriki na kusimamia harakati zetu kwa hamasa kubwa sana. Hamasa inayowaacha watu na homa. Lakini hii inshallah homa yao tutaipatia dawa Oktoba 29. Maana wahoi wataabani, au sivyo? Wahoi, wahoi. Ndugu zangu, leo muda umetupita kidogo, kwa sababu tunataka leo tumalize shughuli yetu mapema kidogo. Kwa hivyo tutapunguza maneno, lakini mimi nataka leo niwakumbushe, nitangulie kwa kuwakumbusha maneno ambayo niliwaambia wenzetu juzi nilipokuwa Mpapa. Maana Mpapa ni katika maeneo ambayo kama mapinduzi ya nchi hii yalifanyika, basi katika walengwa pamoja ni Mpapa, pamoja na jimbo zima la Uzini. Mpapa niliwakumbusha maneno ya mzee wetu mmoja aliyomwambia mzee Jumbe. Alimwambia mzee Jumbe, shapindua, lakini hakikisheni haya matunda ya mapinduzi yanaendelea kuwepo, kwa sababu yakiondoka matunda ya mapinduzi, tukiala matunda ya mapinduzi, tukiyamaliza, basi tutaanza kuyala mapinduzi yenyewe, na tukiyamaliza mapinduzi, basi tutakulana wenyewe kwa wenyewe. Sijui kama mnafahamu. Matunda ya mapinduzi ni pamoja na ardhi, ni pamoja na wananchi, usawa wa wananchi, Ni pamoja na haki za wananchi, ni pamoja na afya, pamoja na elimu, pamoja na maji, ni pamoja na mtu kuwa huru katika nchi yake. Sasa leo mimi nimefanya ziara kwenye sehemu mbalimbali na nyinyi ni mashahidi. Leo kila unapopita watu wanalalamikia maji, watu wanalalamikia elimu, watu wanalalamikia jambo kubwa la ardhi zao. Maana baada ya mapinduzi tu, moja katika sera ya msingi ilikuwa kuwapatia wananchi ardhi watumie, waendeshe maisha. Huwezi kutaja faida za mapinduzi, matunda ya mapinduzi bila kutaja suala la ardhi. Lakini leo kila utakapopita ardhi imechukuliwa, mwananchi kanyang'anywa. Kuna raia mpya siku hizi kaundwa, anaitwa mwekezaji. Raia mpya huyu anaitwa investor kwa kizungu, sijui kwao wapi, lakini huyo ndo amekuwa mtawala mpya katika nchi yetu. Watu wanaishi maisha dhalili kwa hofu. Kuna wengi walioumizwa, walioumia, waliochukuliwa ardhi zao, wamebaki wageni, wamebaki masikini katika nchi yao, ilhali Mwenyezi Mungu aliwapa neema ya ardhi. Imekuwa leo uwekezaji umekuwa kama ni balaa, na wakati hakuna sababu ya kuwa ni balaa. Lakini ukiachia mbali hilo, leo tumefika pahala ya kwamba mgeni katika nchi hii ya Zanzibar leo ndo ana haki, mwenyeji hana haki. Wageni wako leo hata kitambulisho cha Mzanzibari mkazi kapewa mgeni, mwenyewe uliozaliwa mwenye makaburi yatoka babu wa babu zako na babu wa babu zako, wewe leo hukupewa, kenda kapewa mgeni aliokuja jana. Leo tumefika pahala tumekuwa sote watumwa katika nchi yetu. Tumekuwa watumwa kwa sababu gani? Tumekuwa watumwa kwa sababu ufalme wako mwananchi ni uwezo wako wa kumweka kiongozi unayemtaka, kwa sababu hii nchi si ya chama, hii nchi si ya familia, hii nchi si ya baba wala ya mama wala ya shangazi yake mtu. Unapoambia mwananchi ni mfalme katika nchi yako, maana yake ni ufalme wa kuweza kufanya maamuzi wa nani aongoze nchi yako, na anapokukorofisha na wewe ukasema wewe sasa hunifai, tunakuondoa. Lakini leo uwezo huo tunao. Walioko leo serikalini tuliwachagua uchaguzi wa 2020, mliwachagua. Sasa mimi niwaulize ndugu zangu kwamba ikiwa mtu hukumchagua atakuheshimu vipi? Hakuwezi kuheshimu. Atakuheshimu kama anajua kama wewe ndio mwenye nchi. Lakini watu wamefanya nchi hii sasa ni yao na familia zao na baba zao na miradi yao ya kifamilia. Kwa hivyo ukifika pahala uko katika hali hiyo, ndio maana leo wanatafuta wageni wanawauzia nchi. Nyie mnaweza mkaona jambo dogo ndugu zangu, lakini hii ndio inayoitwa sasa, hii ndio kuyala mapinduzi yenyewe, kwa sababu sasa tunaila nchi na mtu hana hisia, hajali kuyafanya yote haya.
Kwa sababu hakuna wa kumuuliza. Jaji anamweka anayetaka, sijui mkurugenzi Zaeka anamweka anayetaka, nani sijui anamweka anayetaka, mbunge mwakilishi anachagua anayetaka. Na siku hizi watu hutafutana, shangazi, mjomba, mkwe, shemegi, wote wakapewa majimbo. Jamani, kweli si kweli? Mtaletewa mtu kwenye jimbo, mnaulizana, yeye mwenyewe anauliza kwani nyie nani, na nyie mnamuuliza kwani wewe nani? Maana hawajui watu wa Bumbwini, hawajui watu wa Kijini, hawajui watu wa Nungwi, hamumjui watu wa Mahonda. Na mimi katika hili kwa kweli, kwa dhati niwapongeze sana wana CCM wa Mahonda kwa kazi nzuri walioifanya. Tuwapongezeni kwa sababu hao wanajijua kwamba nchi hii si ya familia, nchi hii ni ya wananchi. Ndugu zangu, kwa sababu hiyo ndio tumefika hapa. Unafanyiwa unachofanya na mtu hana habari tena, anakuona wewe adui kwa kulalamikia haki yako. Lakini la pili, niliwakumbusha wenzangu jana Pangao, nikawaambia hii nchi yetu, hii nchi ya wastaarabu jamani, na si ustaarabu wetu si wa jana na juzi. Nyinyi angalieni, nchi yetu hii ina sheria tena tokea zamani ya kuwalinda mpaka wanyama. Hii ni kuonesha kwamba nchi yetu ni nchi ya kistaarabu. Sisi tuna sheria ya kuwalinda wanyama tokea mwaka 1909, na kuna watu washashtakiwa wakati wa hatiani wakapewa adhabu kwa kumtesa punda. Huyu punda masikio bwana, punda kirongwe, mshanifahamu? Kuna mtu bwana tena Mhindi na wasta wake kapelekwa mahakamani, kashtakiwa, we punda wako kajaa vidonda, unamtuma namna hiyo, unamtesa, kapewa adhabu. Nchi ya waungwana, nchi ya wastaarabu. Nchi sio kwa wastaarabu hawajali jambo hilo, na sharia ile tokea miaka hiyo mpaka leo ipo inafanya kazi katika nchi yetu kuwalinda wanyama. Nchi hii tuna sharia ya kuwalinda ndege porini, wala hatuwaoni wala hatuwajui wanakaa wapi. Tuna sharia ya kuwalinda. Nchi hii tuna sharia ya kuwalinda wagonjwa wa akili. Kaja Mazrui kawa waziri, katengeneza sharia mpya kuitengeneza ile iliyokuwepo, kuifanya iwe bora zaidi, kuwalinda wagonjwa wa akili. Ndio nchi hii ya wastaarabu. Sasa mimi niwaulize ndugu zangu, leo tupo haki tunanyang'anywa, tumefanya watumwa, lakini kikubwa zaidi, nchi ya wastaarabu kama hiyo, leo tumefikishwa pahala tunaongozwa na viongozi ambao hawajali kumfanyia ukatili binadamu, hajali kuwafanyia ukatili binadamu. Yote ni mashahidi. 2020 wameuliwa watu 21 ili mtu aingie kwenye madaraka. Jamani, mtu huyo anafaa, ndio wakufaa kuiongoza nchi hii? Anafaa? Wanafaa? Mnaona Kidoti hapo, ndo maana wameuliwa wale vijana. Hata tuna sharia nchi hii mtu akiuliwa mikononi mwa vyombo vya dola kuna utaratibu wake, haukufuatwa, wamekwenda kuzikwa kama paka. Huyu anafaa? Hawa wanafaa kuongoza nchi hii? Kiungoni kule Pemba wamekwenda kuchukuliwa watu wawili, wakenda wakateswa pujini mpaka wakauliwa. Halafu anakuja mkuu wa mkoa anakwambia hawa wamekufa kwa pumu.
Nikamwambia, mimi nilimuuliza, hivi ndugu zangu, nyie hivi vyeo mnakwenda navyo mpaka akhera? Mnakwenda navyo mpaka akhera? Binadamu unakuwaje? Mimi wakati unakuja kunambia hiyo kijana wenu, mimi nina picha nilizopigiwa na madaktari wakanitumia jinsi vijana hawa walivyoteswa mpaka wakauliwa. Miguu hii huwezi kuamini, nyanga nyanga inavuja damu, kipofu kinawatoka, mtoto kijana mdogo, mwingine mtu mzima. Mmewahi kuwasikia wakisikitika, wakilalamika na kuchukua hatua? Ndiyo nchi tulipofikishwa. Yote haya ni kwa sababu, ndugu zangu, tumefanywa watumwa katika nchi yetu. Kwa sababu tumefanywa watumwa katika nchi yetu, watu wanataka wawekwe kwa nguvu, na mpaka leo wanajipanga kuwekwa kwa nguvu. Tunawaambia sisi, mlipofanya mmeshafanya. Mwaka huu insha Allah, mwaka huu insha Allah, mzoea vya kunyonga tutamzoesha azoee vya kuchinja. Kama haviwezi tutamrudisha ende akapumzike. Tunachotafuta ndugu zangu, tukumbushane, ni ustaarabu. Nchi hii ya waungwana wastaarabu ipate viongozi kwa njia za kistaarabu, kwa njia za haki, kwa njia za kweli, kwa njia tulizoweka kwa mujibu wa taratibu zetu. Au nyinyi mnataka zaidi ya hilo? Ndio tunalotafuta, kwa sababu haiwezekani nchi ya waungwana, nchi ya wastaarabu ikapata viongozi walioingizwa kwa njia za wizi. Huyu akiingia kwa wizi atakwenda kuwa mwizi, kwa sababu atachagua wezi wenzake. Sasa sisi tunataka kwenda kuchukua serikali si kwa sababu ya kutafuta vyeo. Na mimi hili naomba niwakumbushe ndugu zangu wa Mahonda, wa Donge, wa Bumbwini, sisi tunakwenda kuchukua serikali kwa sababu tunataka kwenda kuinusuru nchi yetu iliyoingizwa kwenye ujahili ikaishia kwenye umasikini uliopindukia. Hayo ndiyo madhumuni yetu, na inshallah kwa hili Mwenyezi Mungu atasimama na sisi. Wameyafanya mengi ya dhulma, ya hujuma, ya ukatili, ya kijahili katika nchi hii. Inshallah Mwenyezi Mungu mwaka huu atakwenda kuwafikisha mwisho. Sisi tunayotaka kwenda kuyatekeleza, la kwanza ndugu zangu, ni kuirudisha nchi kwa wananchi, kuwarudishia ufalme wenu. Mnautaka hamuutaki? Muamue hatima nchi yenu, mnataka hamtaki? Huo ndio ustaarabu au vipi? Muwe na haki hiyo, ili akiwazingua mtu na nyinyi ikifika wakati wa kura mnamzingua kwamba bwana we kutufai ka upande, au sivyo? Ndio la kwanza madhumuni yetu, na inshallah hilo tutakwenda kulitimiza. Lakini la pili, ndugu zangu, tunalokwenda kuondoa ni hizi dhulma zilizozidi mpaka. Kila unapopita ardhi imechukuliwa. Sisi tunasema kwa ufupi, tumeshaeleza sana masuala ya ardhi, na leo bahati nzuri hapa Bumbwini nilipata bahati kule Mangapwani tukaelezana kwamba katika nchi hii kuna ardhi za serikali, kuna ardhi za watu binafsi. Serikali inapotaka ardhi yako mwananchi, tunachosema sisi, inapotaka ardhi yako, tutakachofanya ni kuja, kama ni kwa maslahi ya umma, tutafata utaratibu wa kisheria ulioelezwa.
Tukueleze jambo gani, eneo gani, tuchukue, tukubaliane fidia, ndiyo serikali ichukue ardhi yako, na haitochukua mpaka fidia yako uwe umelipwa fidia inayostahiki kwa ardhi yako. Na jamani, maslahi ya umma ni kujenga hospitali, skuli, sio kujenga soko. Soko ni biashara. Tumefahamiana? Serikali inapotaka kumpa ardhi mwekezaji, serikali yetu, serikali yangu nitakayoiongoza nikiwa rais wa nchi hii, nachowaambia, nachowapa ahadi, akitokea mwekezaji tutawakutanisha mwenye ardhi na wewe mwekezaji. Mkishakukubaliana utaamua tuikodishe kwa niaba yako au utakodisha mwenyewe. Hiyo utalipwa mwenyewe, ni haki yako ufaidi matunda ardhi yako wewe na kizazi chako. Tutakachofanya sisi, tutachungulia tu, bwana wewe unalipwa dola 100,000, tutachukua kodi yetu ya serikali ya kipato ulichopata, kama ni 20% au 30%. Tunafahamiana ndugu zangu? Hayo ndiyo tutakayoyafanya. Mnayataka? Basi twendeni tukayatafute tarehe 29, au sivyo? Lakini ahadi yetu katika hili, wote walionyang'anywa ardhi zao kwa dhulma, serikali yangu itasimamia na tunawahakikishia tutazichunguza zote na tutazirejesha ardhi hizo kwenu. Kama zimeshawekezwa, tutatengeneza utaratibu, kodi inayotokana na ukodishwaji huo itakuja kwako kwa utaratibu tulioueleza huo, kwamba utapata pesa zako, tutachukua kodi yetu. Hivyo ndiyo nchi hii itakavyoendeshwa. Hatutowatia umasikini, tutawatoa katika umasikini ambao mmeingizwa na CCM. Ndugu zangu, tuko tayari? Jengine, kama kuna watu ambao wamedhulumiwa ardhi bana, imekuwa tuna serikali kila kitu ni cha kwake. Utaratibu wa uchimbaji wa mchanga, tunachosema tutarudi kwa utaratibu wa kawaida. Kama uko ndani ya ardhi yako, shimo hilo ni lako mwananchi, tutaweka utaratibu, tutasimamia, tutachukua ada yetu ndogo, lakini faida utapata wewe mwenye ardhi hiyo. Hayo ndiyo tunayoyasema, tutakwenda kuwatoa ndugu zetu kwenye umasikini, kwenye dhulma hizi ambazo mmeingizwa. Hiyo ndiyo ahadi yetu ndugu zangu. Lakini kikubwa zaidi, na hapa mimi niseme, niwakumbushe jamani, hizo ndiyo sharia zetu hivi sasa zinavyosema. Watu wameamua kuziweka pembeni kwa ajili ya manufaa yao. Hii dhulma tutakwenda kuiondoa, na aliyechukua ardhi ya mtu akajipatia faida tutaitafuta. Tumesema na tunarudia tena na tena, tumesema hatufukui makaburi, lakini kaburi lililozikwa na pesa zetu na pesa ya mwananchi, bwana, tutalifukua. Tutaweka pembeni maiti, tutoe fedha zako au zetu, tuifukie tena kwa heshima. Hapo mwanzo ilifukiwa, sisi tutakwenda kuizika kwa heshima. Maana ukizikwa na una dhulma, wewe umefukiwa tu. Tunafahamiana. Lakini kikubwa zaidi ndugu zangu, tunachosema kikubwa zaidi ni kuwawezesha ndugu zetu. Wewe mwananchi wa Bumbwini, wa Donge, wa Mahonda, wewe ndio tunayekwenda kukutumikia, na katika hilo hatuoni muhali. Wewe ndio mfalme wetu na wewe ndio ambaye tutakwenda kukutumikia. Hatutoona aibu, hatutoona haya.
Kama kuna jambo mwananchi unaweza kulifanya, tutakutanguliza wewe mbele, hatutotafuta mgeni akaja akafanya jambo lile ambalo mwananchi unaweza kulifanya. Kama kuna kazi unaweza kuifanya mwananchi uliyetuchagua ukatupa dhamana tukutumikie, tutahakikisha tunaweka utaratibu, tunaweka njia ya kwamba wewe ndiye upewe kipaumbele, ndio haki yako katika nchi yako. Huwezi kwenda kufanya kazi kwenye nchi nyingine. Leo tumeacha, tuna ndugu zetu wanakwenda wakitumikishwa huko, ilhali hapa wana fursa za kufanya kazi wakapata kipato cha heshima kabisa. Lakini hawa wao wamezoea, wawatume watu tena njia dhalili. Leo anatumwa sheha anafanya mambo ya ajabu ya dhulma makubwa makubwa. Wallahi ukitizama wa mshahara wake anashindwa na dada wa kazi. Naam. Lakini wamefikishwa watu waamini hiyo. Tunachosema ndugu zangu, tumezungumza na wanaoanika madagaa, nini tutakifanya? Nadhani wametuelewa. Sitaki nikirudie leo hapa tena kwa sababu ya muda. Lakini tunachosema ndugu zangu, wajibu wetu sisi ni kwa wananchi mtakaotuchagua. Wajibu wetu kuidaia haki zake nchi yetu hii ya Zanzibar, popote zilipo tutazitafuta. Na bahati nzuri si za kwenda kupiga ramli, si za kwenda kutafuta wataalamu, tunazijua na nyaraka tunazo. Kazi kubwa ni kwenda kuzidai ili zije ziwafaidishe ndugu zetu. Jamani, tuko pamoja kwenye hilo? Tuko tayari katika safari hiyo? Hii ni wewe mwananchi, au una wasiwasi? Una wasiwasi na Omo? Una wasiwasi na Omo? Kama una wasiwasi nisimame vizuri uniangalie vizuri tena, au nisogee karibu yako unione vizuri. Lakini wao CCM wanaujua kwamba mimi na msemo hapana yenye bashasha ina nguvu zaidi. Mimi nitakwambia no na huku ninacheka, lakini ndio no hiyo haiondoki tena. Tumefahamiana? Usiwa confuse wengine kwamba ninasema huku ninacheka. Hii ndio tabia yangu tu. Lakini nikikwambia hapana, jambo la haki ya mtu hapana, uwe rafiki uwe ndugu, wananijua hao jamaa vizuri. Au na wasiwasi? Tuko pamoja, tuko pamoja. Tukawaoneshe mitaa, tukawaoneshe nini maana ya wananchi, tukawaoneshe hii nchi yetu, tukawaoneshe kwamba hii ni nchi ya wananchi, si nchi ya familia. Tuko tayari? Tuko pamoja. Moja ninalowadai basi, kama tuko pamoja, ni kura zenu. Mko tayari kunipa kura ili nikawafanyie kazi hiyo? Naomba tunyoshe mikono basi. Wale asanteni.